Hadithi za Uroa. Mtoto wa Makame wa Makame. Imehadithiwa na Subira Abasi. Hapo zamani za kale alikuwepo bwana mmoja akiitwa Makame wa Makame, akajenga nyumba na akatafuta mke akaoa. Walikaa na walibahatika kupata mtoto wa kiume. Waliendelea kuishi na wakatafuta paka wakafuga, na hatimaye paka huyo akawa mkubwa na nunda na akawala watu wote pale Kiamboni, na zile nyumba za mtaani zikawa tupu, hazina watu, mpaka Makame wa Makame pia akaliwa, na alibakia yule mke mtu na mtoto wake tu. Waliishi yule mtoto na mama yake. Siku moja mtoto alimuuliza mama yake, "Mama, mbona nyumba zote hizo haziishi watu?" Mama mtu alimjibu mwanawe, "Mwanangu, we hapo zamani baba yako alikuwa anafuga paka. Sasa yule paka kageuka nunda na amewala watu wote, mpaka baba yako ameliwa, isipokuwa sisi tu ndio hatukuliwa na paka huyo." Yule mtoto alimwambia mama yake atafutiwe vibuyu saba na manda saba. Akatafutiwa vibuyu saba vya maji na manda saba, na akapewa mshale wa baba yake. Mtoto huyo aliondoka na kuelekea mwituni, akaranda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, hadi siku ya saba akamkutia kima, akampiga, alimchukua na alirudi nyumbani kwao huku akiimba, "Mama we, ndiye huyu nunda mla watu ye mama." Aliimba mpaka alipofika kwao, alikuwa akiimba nyimbo hiyo. Na mama mtu alimjibu mwanawe, "Mwanangu we, siye huyo mnunda mla watu watu yeye mwana yeye." Baada ya siku mbili, mtoto alimwagiza mama yake amtafutie vibuyu vyengine saba vya maji na manda saba. Alipewa, akatoka akenda kule msituni, akamkuta paa, akampiga, akamchukua na kurudi kwao huku akiimba nyimbo, "Mama we, ndiye huyu nunda mla watu ye mama." Mama mtu akamjibu mwanawe, "Mwanangu we, siye huyo nunda mla watu." Alipofika akaimbiwa siye, akakaa siku mbili akapumzika. Hapo akasema, "Siji mpaka nije naye." Akahangaika mpaka ikafika siku ya saba, vilipomalizika vitu vyake, maji na manda, alimkuta mnyama mkubwa sana, akampiga, akaenda naye, na alipofika nyumbani akaanza kuimba, "Mama we, ndiye huyu nunda mla watu yeye mama." Na mama mtu akamjibu mwanawe, "Mwanangu we, ndiye huyo nunda mla watu." Hapo akamuweka mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi, akatafutiwa chai, na alipomaliza akauliza, kisu cha baba kipo wapi? Akapewa kile kisu, akampasua. Kwa bahati mbaya, ndani ya lile tumbo alikuwemo baba yake, akamtoga kisu cha jicho. Hapo wakatoka watu wote aliowameza. Ikisha wale watu waliuliza ilikuwaje? Mama mtu akajibu, alisema apewe mshale wa baba yake akamtafute huyo mnyama aliyemeza watu, amtafute huyo mnyama aliyemeza watu, na huyu mtoto ndiye aliyekutafuteni hadi kufika hapa. Kila mtu akaenda nyumbani kwake, wakampa vitu walivyojaliwa navyo. Na baba mtu akauliza, kwa nini watu wote wametoka salama isipokuwa mimi nimetoka jicho moja? Hapo watu akamwombea yule mtoto na akasamehewa.